Sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, naomba na mimi niungane na waliotangulia kukupongezeni wewe na timu yako, makamu wako na katibu wa Bunge mnavyotuendesha. Mimi mwenyewe hapa Mheshimiwa Spika nasimama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nikiamini kabisa kwamba Bunge litakapokutana mwezi wa 11 mimi nitakuwa nimeng'atuka. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa muda ambao tumekaa pamoja na hasa kujielekeza kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tunajadili hotuba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa karibu sana na sisi watu wa mbali wa Kagera, ametembelea jimbo langu na hivi juzi juzi kama mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera alikuja kututembelea na kuangalia hali yetu. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hotuba yake ni nzuri, mipango ni mizuri, lakini nyakati zenyewe ndio sio rafiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na mimi sina budi kuungana na wabunge wengi kusema kwamba nyakati, wanasema the time demands action. Corona ni tukio ambalo limetokea, ni tukio la huwa linatokea miaka mia moja mia moja. Ukiangalia historia ya pandemic huwa linatokea. Mara ya mwisho ni 1918-20 Spanish influenza ambayo iliua watu takriban milioni 15, hata na 20 hata zaidi, takwimu zinatofautiana. Sasa hapa tuna hii pandemic. Sasa mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba kabisa nijikite kwenye swala hili kwa sababu ni muhimu sana na wengi lina demand kwamba tuliangalie kama bunge. Kwa sababu sisi uwezo wetu Afrika kurespondi kwa mambo ambayo ninayaona kwenye mtandao yaliyotokea China, yanayotokea London, St. Thomas ambapo mwalimu wetu Mwalimu Nyerere alitibiwa pale, umauti ulimkuta pale, wagonjwa wamelala chini, St. Mary's. Juzi nimemwona Meya Cuomo wa New York akilia hana ventilators. Sisi ventilators hatutaweza kuzipata. Kwa hiyo naomba nirudie alichokisema kwa ufupi sana Mheshimiwa Ngeleja kwamba sisi ni lazima tuwe na mpango mbadala ambao unajikita katika jamii yetu. Mpango mbadala huo utamaanisha kwamba tukiri kwamba uwezo wa kuweka hospitali zetu zipo, tunataka kunawa lazima tunawe, tuhimize kunawa, lakini tunapozungumza hapa kuna hospitali nyingine hazina maji. Kunawa ni lazima, lakini wananchi wetu wengine hawana maji. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mkakati ni kunawa wakati unajua nusu ya watu hawana maji. Sisemi kwamba tusinawe, nasema kwamba kama zahama ikitufikia kama tunavyoiona kule itakuwa kizungumkuti. Na hapo ndipo naungana kabisa na kumpongeza rais wetu. Tunaanza na sala kwa sababu lazima tukiri kwamba mpaka sasa hivi Mungu ametuhurumia. Tumshukuru Mungu jamani, Mwenyezi Mungu ametuhurumia kwa sababu yale yanayotokea yangefika hapa, hatuna uwezo wa kurespond. Kwa hiyo sasa ninachotaka kupendekeza hapa ndipo nasema jamii inahitaji survival strategies. Na survival strategy ni kusema sisi wenyewe tiba zetu mbadala ziko wapi za asilia. Hakuna jamii yoyote itakayokaa na kusubiri kifo, lazima itaangalia kujihami. Kwa hiyo kama kweli mambo Mwenyezi Mungu asipopisha dude hili likatupisha mbali tukafikia pale walipofika, ni lazima tuangalie makabila yetu mbalimbali yana mbinu mbalimbali za kukabiliana na homa za mapafu. COVID-19 kweli wanasema ni mpya, lakini sio mara ya kwanza kwa virusi kama hivi kutokea. Kufukuzia ni muhimu, lakini unahitaji mkaa, unahitaji kuni. Sasa hii sisi kama serikali ni lazima watu wapate mkaa, wawe nao karibu, watu wawe na sigiri, watu wawe na kuni karibu. Maana yake inabidi uwe karibu na joto, kwa mfano katika tiba zetu nyingi asilia. Nataka kuomba Wizara ya Afya na Mheshimiwa Ndugu Liye nimeshamwandikia barua rasmi kusema kwamba ni lazima tuangalie pia option B. Sisemi kwamba tusifanye option A, tuvae maski, ventilators tuzitafute, lakini if hell breaks loose, kama kweli itabidi sasa watu wengi wameambukizwa, ni lazima tuangalie namna ya kuokoa watu walio wengi. Na mimi naamini kwamba wataokoka. Nimeangalia figures leo, Ghana sasa hivi wameshapona watu 33, Wakati Holland hakuna hata mtu mmoja amepona, kwa sababu wao wanatumia, wamerudi kwenye mwarobaini, wanafukizia wagonjwa na wagonjwa wanapona. Kwa hiyo mambo haya naomba kusema kwamba elimu yetu, kasumba, wazungu hapo wametupoteza, tuna kasumba nyingi na huwezi kuwalaumu madaktari wetu. Wengi wamekuwa trained kwenye Western tradition, Oxford tradition, wanabeza mambo yetu kana kwamba sisi kabla ya wazungu kuja tulikuwa tuishi au tulikuwa tuugui. Kwa hiyo tiba mbadala ni kitu muhimu sana. Nimeona niliseme hili kwa sababu ni survival strategy. Ni lazima serikali sasa isaidie. Kule kwangu kuna beria fulani wanazuia watu wa mkaa, sijui wanataka mtu apikie nini. Unamuuliza mtu wa mkaa, mtu haruhusiwi kuwa na mkaa wake wa kupikia kwa mfano. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi ninaonavyo mimi katika kukabiliana na hii COVID-19 ni kwamba tuangalie plan A na plan B. Plan A ni hii ambayo tunayo standard procedure hospitali. Plan B ni kwamba kama tukizidiwa lazima tupeane maarifa. Wagogo wanafanyaje? Wapogoro wanafanyaje? Wanyakyusa wanafanyaje? Wahaya tunafanyaje? Kwa sababu hii knowledge ipo, ni indigenous knowledge, lakini inakuwa ignored, watu tumekuwa brainwashed. Sasa sisi na wengine wengi humu ni vijana, siwalaumu ninyi, hamkukulia vijijini. Sisi tumelelewa na wazee, tumeshuhudia haya mambo. Sasa watoto wa mjini hawayajui haya mambo kwamba hii plan B iwepo kusudi Afrika iweze kusurvive. Na